MAWEGO Police Station imechomwa na wale vijana walikuwa wamebeba mwili ya marehemu Albert Omondi Ojwang. Police station imechomwa mazee, imechomwa. Sasa mi swali langu ni Peter Opondo Kaluma, wewe ndio unaongea mbaya kama mwenye hajasoma eh? Wale vijana wamechoma MAWEGO Police Station penye Albert Ojwang alitolewa nyumbani alafu akapelekwa hapo, wamechoma hiyo MAWEGO Police Station. Sasa wale wamechoma hiyo police station ni Wakikuyu, wale ni Wakikuyu? Acha niambie watu wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya, tuseme tu kweli, tuseme tu kweli, kila Mkenya amechoka na hii mambo ya kuua ua watu ovyo ovyo na serikali. Wakenya wote wamechoka. So watu wa ODM waache kulecture watu. Watu wa ODM wanyamaze zi. Wale vijana wamechoma MAWEGO Police Station, wametoka Kikuyu, wametoka Central, wametoka Nairobi. Acheni kutupima akili watu wa ODM. Watu wa ODM, mi wacha niwaambie, nyinyi ndio mnaleta mambo ya ukabila. Unajua Wakenya kuna kitu inaitwa ODM, alafu kuna kitu inaitwa Wajaluo. Hizo vitu ni vitu viwili tofauti. Kuna Wajaluo hawako kwa ODM. Yes. Tangu waingie kwa blood based government, kuna wale ambao hawako kwa ODM. Walisema watu wa ODM waende peke yao. Sasa police station imechomwa MAWEGO. Sasa watu waambie kama wale walitoka Central. Wale MPs wa ODM wanaongea, yani ni kama dunia inaisha leo. Wajirekebishe, wajifundishe siasa. Wajifundishe siasa. Wasiongee tu ovyo ovyo ati watu wanaongea. Wengine wanaongea yani hawajui kama kesho pia ni siku. Wanaongea kama dunia inaisha leo. Mtu kama Peter Opondo Kaluma ni mtu mkubwa, amesoma, anasema ye ni lawyer. Murkomen. Siku hizi wa Kenya hawa lawyers ndio wanatuangusha chini. Hawa lawyers ndio wanaongea kama wale ambao hawana akili. Hawa lawyers ndio wanataka nchi ichomeke. So Wakenya, mi nimefurahia sana au vijana wameenda wakachoma MAWEGO Police Station na waendelee kuchoma zingine huko Homa Bay. Na mi najua hata kesho bado tutakuwa na vurugu, itakuwa kukimbia hapa na pale. Hiyo najua lazima, lazima, hiyo ni area yetu. Najua lazima ifanyike, vurugu itakuwa. So mi naweza ambia vijana tusinyamaze, tusinyamaze. Millennials na Gen Zs, tusinyamaze, tuamke, tuamke, tuamke. Hii mambo ya kuwaua watu ovyo ovyo na hii serikali tustopishe immediately. Hawa wajinga waende home kabisa. Asanteni sana, mi sina mengi la kusema. Asanteni sana.